Mvumbuzi wa app za Tehama Esther Karware mwenye umri wa miaka 24 ametumia maarifa yake kuwawezesha wakulima wadogo kuendesha shughuli zao kibiashara.
You're in the farthest village, no one knows you as a smallholder farmer, but still you're trying to produce for you to get money. So our ICT skills, we're using them to bridge farmers, bring them to other agribusinesses, bring information to them, and make sure that they are visible to the key decision makers within the supply chain.
Kupitia kwa waratibu wa mashinani 480 vijijini, kampuni yake julikanayo kama Akorion husambaza taarifa na maarifa kuhusu masuala yote ya kilimo bora kupitia simu za mkononi.
Harvest on time. Harvest mature cereals or beans on a sunny day and place on a mat, tarpaulin or in sacks.
I have 300 farmers I'm working with. Farmers were just doing farming as anyhow, but most of them now are doing them as a business, a family business. So there is a change.
Kwa njia hii, hadi wakulima wadogo 60,000 katika sehemu mbalimbali za Uganda hupokea mafunzo kuhusu hali ya ardhi yao ili watumie pembejeo zinazoendana na viwango vya rutuba, aina ya udongo mashambani mwao, pamoja na wakati gani wa msimu wanaostahili kupanda, kwani wengi wameathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na kuchoka kwa udongo katika mashamba yao. Katika mchakato wote wa uzalishaji mazao, wakulima huelekezwa kuhusu wakati wa kupanda, kupalilia, kudhibiti magonjwa ya mimea na kuua wadudu waharibifu, matumizi ya mbolea na vifaa vya kuhifadhi na kusafirishia mavuno kuyapeleka kwenye masoko ambako wakulima wanaweza kupata bei nzuri.
Oba olugoye sisaba musajja, enviiri lwakuba tozibikuddeeko nsobola ozeesibisa. Ate nagamba mpolaayo omutwalo, nomugamba nti ojja guzza nga naawe olina amaanyi kubanga omanyi z'omuwa zizo.
Before Akorion, what I was doing was not profitable. Everything was backward. And they are coming as enabled me to move from zero to where I am.
Kutokana na matumizi ya Tehama, Esther amewavutia hasa vijana waliopata elimu ya juu kushiriki katika kuboresha kilimo na kuendelea kuondosha fikra kwamba kilimo ni kazi ya wasio na kisomo. Vijana hao ndio waendesha utafiti na kufuatilia taarifa kutoka mashambani, na kwa namna hii ameunda nafasi zaidi ya 10,000 za kazi kwa vijana wa rika lake.